Ya Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kutangaza kuanza mpango wa kutoa bure mashine za kielektroniki za kodi EFDs kwa wafanyabiashara, baadhi yao wamekuwa na maoni tofauti. Wakizungumza na Azam News katika baadhi ya mitaa ya jiji la Dar es Salaam, wamesema wakati TRA inaendelea na uchambuzi wa vigezo kikiwemo cha ukubwa wa biashara kitakachotumika kutoa mashine hizo bure, TRA inapaswa kuliangalia suala la asilimia za makato ya kodi.
Naona kama ni sawa, lakini kwetu sisi inatubana wadogo wadogo. Kwa mfano wanavyosema na asilimia 18, ina maana asilimia 18 mimi nanunua mzigo hapa hapa nauza, naweka kwenye duka langu, eh. Kwa maana yake hapa nakuwa sina kitu chochote ninachokifanya. Nitafanya kazi kwa kulipa kodi zote, nitalipa kodi ya nyumba, nitalipa kodi ya serikali. Yani na maana yake mimi familia yangu nitakuwa bado niko kwenye hali yenye matatizo makubwa sana.
Na lengo la wafanyabiashara kweli wanataka wafanye kazi, waichangie serikali na sisi tupate manufaa. Kama mnavyoona maeneo tunayofanya kazi yanahitaji huduma. Hii huduma mimi toka miaka mingi, lakini unakuta ni ya vumbi. Kama ni kwa vumbi bado ni hasara kwa nani? Na sisi tunajua kama kwa hiyo kodi ndogo tulikuwa tunaendelea kuitoa au kodi ambayo tulikuwa tunalipia kutokana na ile kodi za kutoka TRA, unalipia kodi ya leseni, unalipia nini, kila kitu, unakuta huduma zake mrejesho kwa sisi wafanyabiashara kwa inaonekana ni ndogo, japo tunaichangia serikali.
Yaani inatumiza, maana mashine haiangalii mfumo wa mtu anayechukua mzigo bandarini analeta hapa anafanya kazi na sisi machinga, yani haibagui, yani tofautisha. Kwa hiyo yani kila mmoja ina nani, yani kuna mtu mwingine anauza mzigo mikubwa, anauza mikubwa, wengine midogo, lakini mashine haichagui, inauza inafuata kipimo kimoja cha mtu mmoja.
Tatizo kubwa ni mfumo. Hata kama mashine tutapewa bure, zitatushinda, zitatufilisi. Kuna kodi ambazo ni nyingi mno katika serikali. Utaambiwa tuna kodi zetu binafsi za watu wenzetu wadogo wadogo, kila mdogo ana mdogo wake. Kuna kodi za taka za ndani, kuna kodi hizo hizo za taka za halmashauri, kuna kodi taka nafikiri ina kodi mara tatu, twailipia hiyo hiyo taka kwa siku. Sasa ukija ukiichukua hiyo mashine, si kwamba tunaikataa, lakini haikupambanua kodi. Kuna mwenye mkokoteni hakupi risiti, unayembebesha kwa kichwa mzigo mpaka kufika dukani hakupi risiti. Leo sasa zile pesa unazozitoa zitaenda wapi?
Kaimu Kamishna Mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania Dr. Philip Mpango Jumamosi hii amesema TRA ipo kwenye mpango wa kutoa bure mashine za kielektroniki za kodi EFDs kwa wafanyabiashara 200,000, ambapo uchambuzi wa wafanyabiashara wanaostahili kunufaika na mpango huo unaendelea nchi nzima. Hivi karibuni katika mkutano na wafanyabiashara, Rais John Magufuli alisema mamlaka ya mapato nchini TRA inaweza kutoa bure mashine za EFDs zitakazosaidia ukusanyaji wa kodi nyingi kuliko hivi sasa inavyoendelea kupoteza muda kwa kuvutana na wafanyabiashara huku serikali ikikosa kodi.